Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze mawili matatu ambayo yanaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, Mwijaku ameweza kuja na kitu kipya kabisa. Kwa hiyo ameweza kutoa alert kwa Diamond, Harmonize, Alikiba, Marioo na wasanii wengine wakubwa kwamba wajiandae, ya wanaojijua wanafanya vizuri nchini Tanzania, duniani pote, wajiandae kwa hili ambalo Mwijaku kaweza kulitangaza leo kwenye ukurasa wake wa Instagram.
Wanaojijua wanafanya vizuri. Ya, na amesema kwamba kesho mkae tayari. Unajua sasa hivi Tanzania hapo kuna maonyesho ya Sabasaba ambayo yanaendelea hapa Dar es Salaam, na watu wengi wasanii ambao wanafanya biashara zao wako kule, kina Shishi, wakina nani, wapo wengi kule.
Ndio. Nimeona kule watu wengi bwana, nimeona watu wengi sana.
Umeona?
Wakina Irene Uwoya kahamishia kule ba yake bwana.
Ya wote, yani wote ni Oya,
Irene Uwoya yuko pale, waigizaji wanauza kule nani zao. Lakini vile vile tulimuona pale Shishi Baby kahamishia kule nani, ile Shishi Food kaihamishia kule, mgao wake ule wa Shishi Food kahamishia kule.
Shishi Food ile yuko kule.
Namuona Auntie Ezekiel pale ana anti sijui nini nini, ma lipstick manini yote yako kule.
Yaani kifupi ni mastaa wengi sana, hata Mwijaku pia yuko kule.
Wolper pia, Mwijaku pia yuko kule.
Na yupo yeye na mke wake. Mke wake anauza ma TV na yeye anafanya huwa na endorsement huwa anazifanya.
Okay.
Sasa yuko kule naye pia. Kwa hiyo Mwijaku bana ameweza kutusanua kitu kimoja kwamba kesho siku ya tarehe 7 ambayo ndio siku huwa ndio siku saba, saba, ndio saba saba yenyewe ya maonyesho, lakini yameanza siku za nyuma hivi, lakini kesho ndo siku rasmi yenyewe saa moja itakiwa siku ya saba saba.
Saba saba. Ndio saba saba yenyewe. Ndio.
Amesema kesho anataka kuonyesha kwamba analeta kitu kipya Tanzania.
Dunia inapinduka.
Kwamba Tanzania wale ambao mlikuwa mnajiona kwamba mnajua kuimba, mimi nakuja na kitu kipya.
Tetemeko la ardhi.
Tetemeko la ardhi. Kwa wajipange wale wote ambao mlikuwa mna nini nini, si mnatoa muziki za ovyo ovyo, si video za ovyo ovyo, mimi nakuja na moto wa zaidi.
Kwa hiyo mambo ya maboko, mambo sijui ya nini nini, ndo kwisha habari yake tena.
Kwisha kabisa, kwisha kabisa.
Ndio.
Kwa bana ameweza kusema kwamba ameulizwa kwamba amesema kwamba yeye ushawahi kusema siku moja kwamba soon unakuja kuleta utambulisha msanii wako, lakini mpaka sasa hivi upo kimya. Akasema ile kitu nilikuwa nataka nitangaze leo kwamba kesho mjiandae kupokea msanii wangu. Na huyo msanii anakuja kufunika wasanii wote wale ambao wanajiita wenyewe wanajua kuimba. Maana mimi najua kazi yangu na kazi ninazozifanya mimi ni bora.
Ndio.
Kwa hiyo kwamba kesho tarehe 7 anatangaza msanii wake na ataperform kesho hiyo.
Mpya.
Kabla haja upload wimbo YouTube, ana perform kwanza msanii, mtamuona atapiga live,
Kwa wimbo hautojulikana.
hautajulikana. Yaani YouTube hamtauona kwanza.
Ni surprise.
Kwa kesho atamtambulisha msanii na ataimba live.
Kabla wimbo haujapaa YouTube.
Ya, alafu baadaye baada ya kutoka pale ndo ataupandisha YouTube wimbo. Maana kila kitu kimeshakamilika, lakini bado tu kuwatangazia.
Sasa utaratibu wa Mwijaku ni mgumu. Yaani manake anaanza kwanza na show.
Sindano ana show alafu
Yaani ni kama vile Mondi aanze kwanza na show, yaani kabla hajatoa hata nenda kamwambie aanze kwanza na show alafu ndo mje mumuone YouTube.
yeah. Sasa hapo inakuwa ni
Of course labda ni system yake, lakini unajua kila mmoja ana target yake.
sijaelewa, labda unajua labda
So labda naye ameamua kuja kihivyo.
Ya
Yaani unajua unaweza ukapitia kushoto, yeye akapitia kulia, mkakutana mashariki yote.
kulia. Kuna kitu kimoja amesema kwamba unajua mimi kwa mfano hapa Tanzania nikiwatoa WCB, sawa, nikiwatoa wale ambao wameshaendelea, mimi ningepewa msanii mmoja nisimamie, angemchukua Jide. Unaona? Nasema kama ningemchukua Jide mimi nimsimamie ndani ya miezi miwili Tanzania ya Lady Jaydee mwenyewe au Judith Wambura kwa jina maarufu, jina la kwao.
Huyo ni Lady Jaydee.
Unaona? Akasema kwamba mimi miezi miwili tu Tanzania nzima na East Africa mngekuwa mnaimba nyimbo za Jide, kwa sababu mimi najua mbinu gani anazozitumia. Wakasema kwamba wewe una mbinu gani ambazo unazitumia?
Tudokeze bwana.
Akasema kwamba tulieni kesho muone msanii wangu au ne, sitokuambia msanii mmoja, ila kesho ndo naanza na msanii wa kwanza.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo naanza kugundua kwamba naye anakuja kufungua rekodi lebo yake.
Manager.
Anakuwa manager afu anakuwa na manager. Anasema mimi nataka nilete utofauti Tanzania nzima kwa wale wasanii wote ambao mnajiona nyewe mnajua kuimba, kesho msanii wangu mtamsikia. Na mimi kitu nikiamulia kukisimamia lazima kifikie mbali zaidi. Kwa hiyo sasa ndio hicho alichokisema kwamba kesho msanii mpya. Na yeye kwa nguvu zake alizonazo za kupromote nyimbo kwanza, kama anasema kwamba mimi naweza kupromote msanii mwingine na akatembea zaidi. Nikiamua kumpromote msanii yoyote hapa Tanzania, hata kama si manage, anafika mbali zaidi. Je, sawa kwangu naweka hela zangu afu leo nianze kumpromote afu asitembee? Siwezi upuzi, anakuambia. Siwezi upuzi. Lazima muziki utafika mbali zaidi. Na kesho mimi namtangaza, naanzia kwanza anapiga show live, Alafu baadaye naenda kupandisha YouTube.
Jamaa hajamtaja hata jina.
Jina hajamtaja, hajasema ni nani, lakini sisi hatujui, si ni maarufu, si ndo ni mpya, si ndo kwanza msanii anaingia kwenye game au alikuwa kutoka zamani alififia, hatujui, lakini ndo katuahidi kwamba kesho anatambulisha msanii wake wa kwanza.
Du!
Sasa naanza kuona ushindani unakuwa mkubwa na ule ile ya kwamba sababu
Manake sasa Mwijaku anaenda kupambana na wakina Salamu.
yeah, anaweza
Mwijaku anaenda kupambana na wakina Babu Tale, Mkubwa Fella.
unajua sasa hivi tulikuwa na ule utimu ulikuwepo wa kwamba yeye unakuta Mwijaku anamsupport labda Alikiba akitoa wimbo anamsupport labda na Ibra au anamsupport akina Mondi, lakini asili kama atakuwa na msanii wake, maana nguvu kubwa sana atakuwa na timu na yeye.
Naye pia atakuwa na timu sasa. Manake hatataka tena kusupport timu fulani.
Ule kwamba timu C, timu ya WCB, timu ya Konde Gang C, timu ya hapana, si atakuwa na yeye na msanii wake. Kwa hiyo tuone mabadiliko makubwa sana kwenye muziki, kwa sababu yule jamaa kakaa kwenye industry muda mrefu, ni mwigizaji, mchekeshaji, yupo kwenye media, mtangazaji.
Kwa anajua muziki.
Anajua jinsi, mimi naamini kama kweli ataamua kufanya, amepata msanii yani, na akiamua kuweka nguvu kwa msanii wake atafika mbali, kwa sababu yeye ana jina.
Wewe nadhani kwamba atakuwa labda ni bora kuliko Babu Tale? Kina Babu Tale, kina Mkubwa Fella, kina Sallam SK.
Unajua siwezi nikajua kwa sababu yeye mwenyewe sasa kwenye game sio yupo kitambo sana. Yaani kwenye issue ya kuigiza, mimi nimeanza kumuona Mwijaku kwenye mafilamu mengi, unaona? Kwa hiyo huwa yupo kwenye game kitambo, anajua soko lipoje, japo sio la muziki ila vinafanania kama vile sasa hao wakina Babu Tale, Mkubwa Fella kwenye game wapo kitambo sana.
Kweli.
Issue ya muziki wapo kitambo toka TMK, unaona Tip Top Connection.
Kwa hiyo ndo kwanza anaanza kusimamia.
Ila anaweza kafika mbali kwa sababu unajua ni mkongwe, sio kama ni mgeni kama vile alivyokuwa nani? S nani yule, yule ni kwa mimi ndo kwanza kafukuzwa
SM Gimba. Alitimuliwa bwana yule. Alikiba alimwambia kwamba wewe inabidi ukajifunze kwanza jinsi ya kumanage msanii.
ya kumanage msanii mkubwa kama Alikiba kweli. Kwa bana Mwijaku ndo hicho issue kubwa aliyokuja nayo kwamba kesho watu wakae tayari, wale ambao wanamfollow, waliomfollow kwenye page yake Instagram, watu ambao wanamfuatilia, kesho anatangaza msanii wake mpya ambao sisi hatumjui jina, ila akasema atamtangaza na kesho tutamjua. Kesho
Ndio maana nikasema kwamba jamani, wakina Diamond huko inabidi mjiandae sasa, maana Mwijaku anasema analeta balaa jipya mjini.
wajiandae. Na kwamba yeye akiamua kumanage kitu lazima kiwe bora. Na kama kikabidhiwa LJD, Tanzania nzima tutaanza kuimba nyimbo za Jide kwa sababu yeye anajua atafanyeje.
Kwa alimkubali yule kama ni msanii legend ambaye sasa hivi kidogo kapoa.
Kapoa sana. Akasema mimi kama nikabidhiwa Jide ndo msanii, kwa sababu najua ndo msanii anayeimba vizuri sana. Nikikabidhiwa Jide, Tanzania nzima mtaimba nyimbo za Jide. Kwa hiyo mimi kazi ninayoifanya sasa ni kumtambulisha msanii wangu mimi mwenyewe sasa, ambaye nimempika mwenyewe na anatoa ngoma yake ya kwanza, kesho wataisikiliza.
Anata perform pale Sabasaba.
Perform Sabasaba. Sasa pale Sabasaba bana watu ni wengi, lakini wako busy na harakati zao. Sasa wataenda kule kwenye banda la Mwijaku kwa sababu
Hamna, yani hamna pale Sabasaba ukipiga performance umejaza fresh mno. Jaza mno.
kwa watu watakuwepo.
Kuna wengine wako busy, kuna wengine wameenda pale kufukura burudani.
Lakini msanii kweli
So wale akina nani, akina Shaboko wako pale walikuwa wanafanya maigizo yao pale.
wako pale. Kweli.
So wapo watu wengi sana, yani watu wengi sana.
Sasa lakini nilikuwa nafikiria kwamba msanii unaanzia kwenye show kweli na meki. Yaani msanii ndo kwanza unaingia kwenye game alafu unaanzia kwenye show. Haujawahi labda kwa mfano labda yule msanii hajawahi kuperform.
Ndio maana akasema yeye anakuja na technique mpya.
Kwamba yule msanii hajawahi kwanza kuperform sehemu yoyote.
Alafu ndo wimbo manake hawaujui mashabiki.
Ndo wimbo watu hawaujui. Wewe yaani unawaaminishaje?
Kwa maana hata akisema kama hivi, labda hata akisema labda amaboko, yani watu hawajui yani kwamba nini ambacho waitikie.
Yaani hata kuitikia wanaitikiaje, anaimbaje, unaona? Kwa bora hata kama angebadilisha system, kama ni kutambulisha tu msanii upload video aende kwenye media, lakini nakwambia yeye baada ya kumtambulisha kesho ana upload wimbo YouTube, anaanza kutembea kwenye media tour, anaanza kutembea naye kumtambulisha, ataingia Clouds, ataingia wapi, Times FM wapi, kila sehemu atakuwepo ili kumpromote msanii wake.
Okay, kumtambulisha.
Kwa hiyo tusikilizie sasa itakuwaje, atakuwa kama kina Ibra, atapiga hatua aende kina Zuchu, maana sasa kama atakuwa ni mzuri tutaanza kumlinganisha na kina Ibra, Zuchu na msanii wa Mwijaku.
Kweli. Kweli.
Wanasubia kitu kama hicho, tuone itafikia wapi.
E bwana, weka komenti yako hapo chini na sisi tutapita nayo, lakini kwa wewe mgeni ambaye bado hujasubscribe katika channel yetu pendwa 2gether, basi fanya kusubscribe kwa kubonyeza button ya neno subscribe hapo chini, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea ili ujihakikishie kwa mtu wa kwanza kujipatia update zote ambazo sisi tutakuwa tunapita nazo daily. Ciao.